Haleluya. Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengi, nami niguse. Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami usinipite. Pite Bwana, we Yesu, pite unapogusa wengine, usinipite we Yesu, wewe e Bwana, usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse. Usinipite Bwana, Yesu, unapo wengine nami Bwana usinipite Yesu, unao leo nami tena Bwana wewe Yesu maisha yangu, nyenendo zangu, usinipite unapogusa wengine, nami usinipite. We Yesu, unapo nami Yesu Bwana usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami moyo wangu Yesu usinipite Yesu, unapo wengine, nami niguse. Haleluya, haleluya. Yesu, Yesu, Yesu,
Hallelujah.
unapogusa wengine, miniguse, usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse.
Haja yangu
Napogusa wengine
wewe.
nami niguse.
Haleluya, haleluya.
Baba yetu na Mungu wetu mkuu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, kwa neno lako tu. Ukasema liwepo anga, likawepo anga. Ukasema maji na yakusanyike pamoja, na yakafanya hivyo kwa neno lako. Ukaiita bahari. Wewe ni Mungu mkuu sana, ambaye umetenda makuu kwetu sisi sote. Asubuhi na mchana wa leo tuko mbele za uso wako, e Bwana. Tunakuadhimisha katika uzuri na utakatifu wako, kwa kuwa hakuna Mungu aliye mwema kama wewe, mwaminifu na wa kweli kama wewe, Mungu anayeshika maagano na rehema vizazi na vizazi. Asante kwa ajili ya siku hii ya kipekee ambayo Mungu umetupatia. Umekusudia yaliyo mema muda huu, nasi tunaenda kunyamaza kimya mbele za uso wako. Mtumishi wako anavyokwenda kusimama mahali hapa kwa ajili ya ujumbe mahususi kwa ajili ya kanisa lako. Kama vile Mungu ulivyosema kwenye neno lako ya kwamba neno lako halitakurudia bure, bali litayatimiza makusudi yako. Ibariki neno lako ambalo mtumishi wako anaenda kulinena katika madhabahu hii. Achilia nguvu na uwezo wa Yesu Kristo kupitia Roho wako Mtakatifu ambao utatenda kazi ndani yake. Utufunulie macho ya kiroho ili tupate kuelewa siri za ufalme wako kupitia mafundisho haya ambayo Mungu yanaenda kunenwa katika madhabahu hii. Roho Mtakatifu, ukatupe neema kuyaishi yale yote ambayo leo umekusudia kutufundisha kupitia madhabahu hii. Tunaenda kunyamaza kimya mbele zako muda huu kwa ajili ya kusikia kutoka kwako Mungu uliye hai. Maana umesema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu mnyonge, mtu ambaye anatetemeka anaposikia neno lako. Kwa unyenyekevu mkubwa tunaenda kunyenyekea mbele za uso wako kwa ajili ya kusikiliza ujumbe wa neno lako. Pokea sifa na shukrani Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pigia Yesu makofi ya nguvu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, anayestahili heshima, enzi na mamlaka na uweza, una yeye aliye juu, katika jina la Yesu. Amen. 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 Huu ni wakati muhimu sana kwetu kusikia kutoka Mungu mwenyewe akisema nasi maneno yake. Ni siku ya kipekee sana kwetu, Mungu akizungumza na sisi maneno yake. Ni wakati wa utulivu. Inawezekana una changamoto nyingi ambazo unazipitia, huna majibu ya changamoto hizo. Majibu yake yanaweza yakawa yako kwenye ujumbe wa asubuhi na mchana wa leo. Naomba tafadhali, ninapokuletea mtumishi wa Mungu, nataka nione watu wote wameketi vizuri kwa utulivu kabisa kwa ajili ya kumsikiliza Mungu aliye hai. Wahudumu wetu, hakikisheni hakuna mtu anakaa nje muda wa neno la Mungu. Leo siku hii ya kipekee na kuletea mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amempaka mafuta kwa ajili ya kutuletea ujumbe asubuhi ya leo. Naye sio mwingine, anaitwa Samuel Nyaki, mzee wetu wa kanisa. Piga makofi tafadhali kwa ajili yake. Karibu sana mtumishi wa Mungu, rafiki yangu, na Mungu akubariki sana. Amen.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, haleluya. Kwa unyenyekevu nitumie fursa hii kumshukuru Mungu ambaye amenipa neema Kusimama mbele zako Jumapili ya leo, Jumapili ya pili baada ya kuanza mwaka 2026. Lakini kwa unyenyekevu huo huo nitumie fursa hii kumshukuru mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi na mama ambao wameona siku ya leo naweza nikasimama tukashirikiana pamoja neno la Mungu. Mungu akubariki sana mama na mchungaji kwa kunipa nafasi na fursa ya kusimama na kuleta ujumbe wa neno la Mungu kwa Jumapili hii ya baraka. Na wewe ambaye Mungu amekupa neema pia kuwepo, sio kwa bahati mbaya, bali kila mahali unapopata nafasi ya kuwepo nyumbani kwa Mungu, kusikia wahudumu wanapoimba na chochote kile kinachofanyika, hakuna bahati mbaya kwa Mungu wetu aliye hai. Na kwa leo, kwa muda ambao tutakuwa nao kabla ya kuingia kwenye kipindi chetu cha maombi, Bwana ametupa neema na amekupa neema wewe kuwepo, na nitafundisha zaidi badala ya kuhubiri. Na ujumbe wetu ambao tutakuwa tunajifunza leo unazungumzia afya ya kiroho. Wale ambao tunaandika tunasoma afya ya kiroho, spiritual health, afya ya kiroho. Na tutaona mambo kadha kuanzia kwenye maana, na tunaona vipengele kadha wa kadha ambavyo tutajifunza wote siku hii ya leo. Kwa nipate watu wachache, utakuwa unafungua Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 41, alafu tutasoma tena Warumi 12 na tutasoma tena Wakorinto 4. Naomba nikutajia maandiko alafu tutasoma. Ujumbe ni afya ya kiroho, na utangulizi tutasoma katika kitabu kile cha Warumi sura ya 12 mstari wa pili, Warumi sura ya 12 mstari wa pili, na tutasoma tena Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16, alafu tutasoma Mwanzo sura ya 41 mstari wa 38. Afya ya kiroho ni nini? Tunaweza tukaona na tukajifunza humo maana na kuona baadhi ya vitu ambavyo tunaweza tukazungumzia. Tunafahamu tunapozungumzia neno afya, kila mtu anafahamu afya, uimara wa mtu katika hali ya physical appearance. Physical appearance ni ule muonekano wa nje kama unavyoniona. Naweza tukamuona mtu katika hali ya kawaida, huu mwili tu wa kawaida, physical appearance, muonekano wa nje, na tukagundua huyu mtu ana afya au ni dhoofu. Kwa hiyo tunapozungumzia afya ya kiroho ni kinyume cha physical appearance. Sio ule muonekano wa nje ambao tunaweza tukamuona mtu. Ndio maana katika maisha ya kawaida mtu anaweza kusema sasa una afya, na mwingine anasema sasa umepungua. Mwingine anazungumza huyu mtu ana changamoto gani unapitia. Kuna watu wanapitaga na hivyo wanafaa kuuliza una changamoto gani unapitia, ni kutokana na afya, udhoofu wa afya ya mwili ambayo ni physical appearance ambayo tunaiona. Na hii ni tofauti ambayo sitaizungumzia leo. Hii na madaktari wana wataalamu wanaweza kuzungumzia mambo hayo. Sisi tutajifunza kuhusu afya ya kiroho ambayo ni utu wa ndani yetu ambao hauonekani kwa macho haya ya kawaida. Kuna zana maalum zinazoweza kupima hiyo hali ya afya ya kiroho. Lakini afya ya kimwili ambayo ni physical appearance ambayo ni juu tunaweza tukaona, lakini inner part ambayo ni ndani yetu, moyoni mwetu, kuona kiwango cha kipimo cha afya ulionayo kiroho haipimiki kwa akili, kwa kuonana hivi, bali kuna viwango, kuna vipimo halisi ambavyo tunaweza tukaona na tukavigundua hivyo kwa wakati wa somo hili. Kwa hiyo tunapozungumzia afya ya kiroho hii tunasema ni uhusiano wa mtu binafsi na Mungu, alafu ni kinyume cha kuwa na magonjwa ya kiroho. Kwa kumbe hata katika kiroho kuna ulemavu wa kiroho, kuna magonjwa ya kiroho, kuna kudhoofu kiroho. Na sasa tunahusianisha afya ya kiroho na uhusiano na Mungu, kwamba uhusiano wa mtu na Mungu, hii inafanya afya yako ya kiroho imarike. Maana yangu ni kwamba tunapozungumzia afya ya kiroho tunasema moja ni kinyume cha afya ya mwili, physical appearance, lakini tunazungumzia kwamba ni ule uhusiano wa moja kwa moja wa mtu na Mungu, namna unavyohusiana na Mungu kwa karibu zaidi, kiwango chako cha kumjua Mungu kinapokuwa kikubwa zaidi, tunasema na tunaamini na inajulikana na inafahamika, wewe Kiwango chako cha kiroho kiko juu, maana wewe afya yako ya kiroho imeimarika. Kwa nini? Kwa sababu huyo Mungu tunayemwabudu yeye ndiyo anayeweza kutia afya, chakula cha uzima ndani yetu, ambapo tukawa na uwezo wa kumjibu kupitia Biblia. Biblia inasema Mungu Roho Mtakatifu ni mwalimu na kiongozi, anamjibu kila mtu sawa sawa. Kwa hiyo maana yake tukiwa na afya ya kiroho tunakuwa imara, tunakuwa na uwezo wa kumjibu kila mtu sawa sawa na vile ambavyo atauliza, lakini inatupa uwezo wa kuimarika na kuweza kuhudumu nyumbani kwa Mungu aliye hai. Afya ya kiroho tunahusianisha na Mungu na tunahusianisha afya ya kiroho na kumjua Mungu, kwa sababu yeye Mungu ndiyo asili wa uimara wa chakula bora cha kuimarisha hizo afya ya kiroho. Wakati tunapozungumzia afya ya mwili tunazungumzia matunda, madaktari wanajua, tunasema mle matunda kwa wingi, madaktari wanatuambiaga usile sukari sijui vitu gani, ule hiki ule hiki ule hiki, punguza sijui vitu gani hivyo. Mtoto anapoenda kupimwa, kwa mfano wale sijui utapia mlo sijui nini, anaambiwa huyu wale unga wa lishe sijui na vitu gani. Hao ni madaktari wamespecialize kwa neema ya Mungu. Lakini tunapozungumzia habari ya afya ya kiroho ina uhusiano wa moja kwa moja na kumtumikia na Mungu mwenyewe, kwa sababu uimara wa roho wako, uimara wa kumtumikia Mungu katika viwango vya juu inategemea na namna binafsi ulivyo na uhusiano wa karibu na Mungu wetu aliye hai, kwa sababu yeye ndio chanzo cha mafanikio ya kiroho ambayo mtu anakuwa nayo. Once mtu anapoacha tu, anapokuwa tu ana utengano na Mungu aliye hai, hapo tayari huyu mtu anakuwa na udumavu, anakuwa amekosa chakula halisi kinachoweza kumuimarisha kiroho. Kwa hiyo ni kinyume cha kuwa na magonjwa ya kiroho. Magonjwa ya kiroho yanaweza yakaathiri mtu binafsi. Magonjwa ya kiroho yanaweza yakaathiri kanisa. Magonjwa ya kiroho yanaweza yakaathiri familia, na magonjwa ya kiroho yakaathiri taasisi yoyote ile. Kama ndani ya mahali hapo, hata kama nyumbani, mfano nyumbani kwetu, nyumbani mimi pale na mke wangu na watoto, ikitokea mtoto anaumwa usiku hamlali, kwa sababu tayari kuna udhaifu katika familia. Kwa hiyo unakuta mgonjwa anasababisha familia nzima. Tukisikia mgonjwa amelazwa Bombo, tulipata taarifa ndugu zetu wawili watoto walilazwa Bombo, tukawaombea mahali hapo. Tunashukuru Mungu leo wapo, tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya watu hao. Tuliwaombea na Mungu ametenda. Lakini unaona, unapozungumzia afya ya kiroho, kwa hiyo kukiwa na udumavu katikati ya familia, hiyo inasababisha familia hiyo inapata changamoto. Nimetoa mfano wa familia. Kama mtoto ndani anaumwa, maana yake hao baba na mama hawalali huo usiku. Kwa nini? Kwa sababu wanakesha wakiwaza namna gani watamhudumia yule mtoto. Hivyo hivyo na afya ya kiroho. Afya ya kiroho, mtu anapodumaa kiroho, hata kama ni viongozi hawa, tunapokuwa tumedumaa kiroho, hiyo taasisi haipigi hatua, kwa sababu tuna machungu ndani yetu, kwa sababu tunaumwa. Akiumwa mmoja ni wote wameumwa. Kwa hiyo hata kanisa tunapokuwa mmojawapo au miongoni mwetu au kikundi fulani, ndani yetu kuna udumavu wa kiroho, ndani yetu kuna ugonjwa umepandikizwa ndani ya mwimbaji, ndani ya mzee wa kanisa, ndani ya viongozi, makatibu na mashemasi, ndani ya wachungaji, ndani ya familia. Manake hiyo familia inakuwa dhaifu kwa sababu ndani yake kuna ugonjwa unawaumiza. Manake ndani yake hiyo hautupigi hatua. Wakati watu wanataka wapige hatua, watu wanarudi nyuma kwa sababu ndani yake kuna udhaifu unaoingia. Na solution ni kwa Mungu wetu aliye hai, kama alivyosema uhusiano. Kwa hiyo wakati mwingine uone athari, nataka nianzie hapo ili uone athari ya changamoto ya ugonjwa wa kiroho unavyoweza kuathiri kanisa. Ugonjwa wa kiroho unavyoweza kuathiri timu ya kusifu na kuabudu. Ugonjwa wa kiroho unaweza kuathiri kwaya TGC na TYGC na uimbaji binafsi pia. Ugonjwa wa kiroho unaweza kuathiri viongozi na kanisa, kwa sababu ndani yake tunapokuwa na udhaifu, wakati wengine wana viwango tofauti. Ndio maana unakuta hata mashuleni ukikuta wale watoto ambao wale walimu wanafahamu, ukikuta shuleni mtoto ambaye amedhoofu, amejaziwa sick sheet na amejaziwa taarifa fulani, karatasi na daktari, hata viboko achapu, yule mtoto anakuwa dumavu. Nafikiri walimu mnafahamu, yeye analelewa kimayai mayai, kwenye kufagia nje ana excuse. Wakipewa adhabu wamekosea, rukaruka, yeye huruki. Yaani yeye anatumia ofa hiyo, kakae mama, mwanangu usije ukamfia hapo. Kwa hiyo walimu pia wanaogopa kupelekwa jela kwa sababu ya udumavu wa mtu huyo. Na ukisubutu unakaambia tu ruka hapa na hapa, kamezima, unafungwa miaka ngapi? Ni mateso tu. Kwa hiyo unakuta udumavu unaathiri shule. Kwa hiyo unataka darasa lifanyiwe usafi, lakini una select Rubeni fulani na fulani, wao hawafanyi.
Kwa hiyo kama watu watano wamepangwa kufanya usafi, wawili ndio watafanya, wale wengine si wadumavu. Kwa hiyo maana yake nataka nikupe picha uone. Kwa hiyo wale wengine wanaambiwa, nyie kazi yenu kukaa tu kusikiliza mwalimu. Na asipojibu swali pia, wale watu ukiwa nao darasani changamoto. Hata asipojibu swali, umeelewa? Ndio, jibu kimya, unaambia sawa, utajibu kesho. Unatulia, huwezi kusubutu kuchukua hatua ya pili ya kusema wewe mbona uelewi nikuchape kiboko, kwa sababu ukichapa kimoja amezimia, unapeleka bombo, tabu tupu. Kwa udumavu unaleta shida kwenye taasisi, hata darasani unaleta shida. Kwa hiyo unakuta unalea watu wenye matatizo ya utindio, ya vitu kama hivyo. Maana yake tukihusianisha na afya ya kiroho, tukiwepo na watu kanisani waliodumaa kiroho ni mayai. Yaani ukimwambia kuomba maombi ya siku, tabu inaanzia hapo. Hii tabu. Kwa unakuta unalea kanisa, unakuta sasa ndani ya kanisa kuna segregation, kuna makundi. Kuna watu hawa imara kidogo, kuna watu hawa hata sifa na muziki mtapata tabu sana. Kama kuna shida hiyo, kila ukisema mazoezi saa 8, ambia saa 8 sintazimia na ili jua. Kwa nini? Kwa sababu mazingira ya kiafya ya kiroho yanapimika pia. Watu wa Mungu, Yesu asifiwe sana. Hebu wale watu niliowaambia wasome, tusome alafu tuone. Soma Warumi, tuanze na Warumi. Karibu.
Warumi sura ya 12 mstari wa 2, Biblia inasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yalivyo mema na kupendeza na ukamilifu.
Maana yake ni kwamba kugeuza upya nia. Unaona hiyo neno nia, maana yake utu wa ndani unageuzwa, unatoka kwenye ulemavu, unatoka kwenye udumavu uliokuwa nao. Nimesema leo tutajifunza, unatoka huko unakuja kuwa mtu mwingine. Ndio maana Biblia inasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, ambao ndani yake huko kwenye dunia hiyo kuna wadumavu wa kiroho. Tulitoka huko tukiwa na tabia zetu, tulikuwa na mambo yetu yaliyotufanya kiroho chetu kiwe katika viwango vya chini. Ukipimwa kilo, ukikuwa unapimwa kilo cha kiroho ulikuwa 1%. Lakini baada ya kumpokea Yesu sasa tunaambiwa msifuatishe namna ya dunia hii. Kwa nini? Kwa sababu huko duniani vipimo vyetu vilikuwa vina, mtoto akipimwa ilikuwa kilogramu ziko chini sana. Lakini maana namna ya dunia hii, bali mgeuzwe nia. Nia manake ufahamu wa ndani, uwezo wa kubadilisha sasa mawazo yako, uono wako juu ya Mungu aliye hai, muono juu ya mwingine, fikra juu ya kumtumikia Mungu zinageuzwa kutoka kwenye kutumika kama hujui unatumikaje, kugeuzwa nia na ufahamu wako sasa wa kiroho, ambao ndio ninazungumzia afya. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Yesu asifiwe sana. Kanisa la Bwana Yesu asifiwe. Utu wa ndani unageuzwa, nia yako ya kumtumikia Mungu inageuzwa. Wakati ulipokuwa duniani ulikuwa unatumika vile ulivyokuwa unatumika kwenye pungwa, sio kwenye vitu gani, ulikuwa unatumika kwenye uongo, kwenye kitabia zote. Lakini neno maana ya kugeuzwa upya, usifuatishe namna dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua mapenzi. Watu wa Mungu, Yesu asifiwe sana. Kwa mapenzi ya Mungu hauwezi kuyajua mapenzi ya Mungu na ukamilifu kama nia yako haijageuzwa. Kama nia yako haijageuzwa huwezi kujua mapenzi ya Mungu. Ndio maana ukikuta watu wa duniani kila kitu mtu analalamika. Hali jua limewaka analalamika, mvua imenyesha analalamika, maisha ni magumu, kwa sababu ndani yao nia hazijageuzwa, hawajajua mapenzi ya Mungu na ukamilifu. Wewe ukigeuzwa nia ukiwa mtu mwingine, unaweza ukasema chochote vile ambavyo wanadamu wanasema, wanasema kinyume. Ndio maana watu wanakushangaa. Ukisema mimi nitainuliwa, watu wanakushangaa. Unaanzaje kwa mazingira ya degree ulionayo? Unainuliwaje kwa mazingira ya darasa la saba ulionayo? Mimi nitakuwa mfanyabiashara mkubwa. Inawezekanaje? Kwa sababu wewe huna mtaji. Unaona, watu hawaelewi maneno yako unayosema, kwa sababu ndani yako umegeuzwa nia. Sasa una afya, unatamka maneno ya kiafya, kwa sababu Mungu aliye ndani yako ni tofauti na vile wanadamu walivyofikiria. Yale uliyowaza leo, kwa sababu afya yako imeimarika ya kiroho, sio kama jana, kwa sababu sasa nia yako imegeuzwa. Oh, Yesu atusaidie watu wa Mungu. Kwa hiyo maana yake mwanzo ninawaza kama aliyeshindwa. Mwanzo ninafikiri kama aliyeshindwa kabla sijageuzwa nia.
Mwanzo ninatembea kama asiyejua anaelekea wapi, lakini sasa ninafahamu baada ya kugeuzwa nia. Baada yake, maana yake ndio maana nasema ili mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, lakini na kumpendeza, lakini na ukamilifu. Hayo yanaweza yakatokea baada ya nia yako kugeuzwa. Wakati tukiwa duniani, nia zetu zilikuwa zimegeuzwa kumtumikia adui kwa vile tulivyofahamu. Katika viwango vyote, kuamini na kutembea katika dini zetu na kuwa waaminifu kwenye mkesha na chochote kinachohusika na dini yetu, tulipambana kwa sababu nia zetu zilikuwa huko. Baada ya kugeuzwa nia, tunaangalia upande wa pili sasa, usemi, matamko, maazimio, maamuzi yanageuzwa kwa sababu nia hiyo ndio asili. Maanake unakuwa mtu mwingine. Kuna wakati tulisema kugeuzwa mtu mwingine, unakuwa mtu mwingine ambaye mawazo yako yamebadilika, ufahamu wako umebadilika, kiwango chako cha kiroho kimebadilika, usemi wako umebadilika, fikra ndani ya moyo wako zimebadilika, na utembee yako imebadilika. Hapo unageuzwa. Maana yake sasa ile nia iliyogeuzwa inakupa nafasi kama chakula ndani yako, kwa sababu kiwango chako cha kiroho kimefanyaje? Kimepanda. Kama ulikuwa mtukanaji hapo mwanzo, nia yako imegeuzwa, leo kiroho chako kimepanda, umekutana na kwazo fulani, una majibu kwa sababu ndani yako una afya ya kiroho. Huwezi unakutana hata mtu, ukiangalia mtu mwenye afya ukikutana naye unakutana na mtu mwenye, natumia mfano ya karibu, hili jamaa langu hili, unaona huyu rafiki yangu huyu, hata upepo, nitoa mfano huyu bwana Giant, unaona huyu rafiki yangu, upepo ukija huyu jamaa haumpeperushi hata kama uje labda ule wa kimbunga kingine sasa, lakini huu upepo wa kawaida huu, lakini kuna mtu humo, hatutoi mfano huyu bwana, manake ninaongelea mfano wa halisi. Huyu bwana upepo ukija unagusa tu unapita, hata huku shati hata litingishiki. Afya ya kimwili anamejazia huyu rafiki yangu. Manake hata kiroho kuna misulisuli unakutana navyo kiroho, kwa sababu ya uwepesi ulionao wewe mlemavu, hata kufagia ufagii, maana yake unaguswa tu kidogo umekimbia. Si tunaelewana na mtu mahali hapa? Kwa hiyo kiwango chako cha kiroho, nimetoa mifano, napenda kufundisha, nimesema leo nafundisha. Kiwango chako cha kiroho, huyu bwana mwili wake ni giant, manake sijajua amekula nini, anajua yeye. Lakini kiwango chake cha kimwili wa kawaida, protein kwa wingi iko hapa. Manake hamna upepo unaweza kumpeperusha kirahisi. Si ndio? Lakini maana yake ni kwamba tunapohamisha kwenye afya ya kiroho pia, mtu ambaye ameimarika kiroho, hatumaanishi unene sasa, ambaye roho yake iko tofauti, majibu yake hayawi kama mtu wa kawaida. Watu wa Mungu, Yesu asifiwe sana. Hata ukiongea naye huongei kama mtu wa kawaida. Hata akitoa maneno yake maamuzi fulani, hatoi kama mtu aliyeshindwa. Kuna mtu ambaye anasema kupitia siasa tuambiaga mambo ya basi. Yaani unafika kwenye mahali anafanya interview za kutosha, amefanya, anakata tamaa. Huyo kiwango kiko level ya hapa katikati. Akipimwa kwenye hospitali za kiintelijensia sasa ya kiroho atakuwa ni wastani, maana kilo zake hazijatimia vizuri. Huyo bwana, Mungu akubariki sana. Watumishi wa Mungu, wachungaji wakitamka matamko, kuna matamko yanatamkika, yanatoka yanaingia, kwa sababu ndani yake kiwango kiko chini. Jamani, hata namna ya kupokea ujumbe wa neno la Mungu inategemea na viwango vyako vya kiroho kikoje. Wakati neno la Mungu linakuja linasema, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Bwana wajua. Wakati tunahubiriwa kwamba mwaka huu ni mwaka wa maono na utekelezaji, mchungaji anatabiri anasema mwaka huu mtajenga. Mtu anasema hivi, una mtani viwanja milioni 3 naanzaje? Viwango hapo. Ukishaona hivyo, mwingine anadaka anasema, wakina Hango anasema mwaka huu tutamalizia ile nyumba yetu. Unaona sasa tunatofautiana kuanzia hapo. Hapo ndio matofautiano. Haumaanishi kondoo kama yule. Nimetoa mfano, viwango vya uelewa vinatofautiana kuanzia hapo. Wakati utabiri unakuja na mchungaji wa mtumishi wa Mungu anasema mwaka huu kanisa hili hamtakuwa kama kawaida. Katika kupokea kuna wengine anasema ni kweli Bwana atende. Mwingine ndani yake ananyoosha mikono, tunapiga wote makofi haleluya, lakini ndani kuna kitu kinasema sintanie, haiwezekani. Mwaka huu Bwana atakuinua. Naangalia kiwango cha elimu, nina darasa la 7, nimefeli, sina uchumi, sina kiwango hiki. Kwa hiyo wachache wanalipokea na wanaenda kulifanyia kazi. Hapo ndipo kipimo cha kiwango cha upokeaji kilivyo.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaweza mkawepo hapa kanisani tu watumishi wa Mungu praise, wakasifu, wakaimba wimbo mzuri ndani yetu, wengine wakaguswa, wakabubujika, wakaelewa, wakafanya. Wengine anaona kama vile ibada leo sija. Kwa hiyo hapo tunapimika sasa. Unaona, tofauti ni kwamba namna ulivyojiandaa katika kumpokea Mungu, kupokea vile ambavyo Mungu anatenda. Viwango vyako vya kiroho vinaweza vikapimika. Viwango vya kiroho vinaweza vikapimika. Kwa maana kwamba katika maisha ya kibinadamu watu wanapima uhalisia, lakini kwenye kiwango cha kiroho kinapimwa katika njia mbili. Moja, unajipima binafsi. Jipima binafsi. Hapo ulipo tunapozungumza viwango vyako vya kiroho unaweza ukajipima. Mimi kilo zangu zikoje? Kilo za kimwili. Nikimwamsha Ruben, nikamwambia kilo zako ni ngapi? Anaweza akasema sifikishi 70. Namna ya kimwili tu anajitabiria. Lakini nikimwambia mzee Mligo aitabia sema kwa mwili nahisi sasa hivi nilikuwa na 60, sasa hivi nitakuwa na 80. Anaona kuna kuongezeka fulani kimwili. Maana hata kiroho hapo ulipo unajipima namna unavyomtumikia Mungu, ulivyo na uhusiano wako na Mungu aliye hai, unajipima kiwango chako cha kiroho. Unajiona kabisa kwamba unahitaji kuongeza kilo au unahitaji kubalance. Na kwa Mungu hatupunguzi kilo. Kwa hiyo kuna wakati unapaswa ujipime mwenyewe. Rafiki yangu, kiwango cha kiroho huwa kinapimika. Kiwango cha kiroho huwa kinapimika na wewe una nafasi ya kujipima. Namba mbili, kupimwa na wengine kupitia watumishi wa Mungu. Na ndio maana wakati mwingine watu wanasema huyu afanye hiki, huyu afanye hiki, huyu afanye hiki, huyu afanye hiki, kwa sababu mtumishi wa Mungu anaona kwamba huyu sasa ataweza hili, ataweza hili, kwa sababu ya nini? Ya vile viwango ambavyo mtumishi wa Mungu amepima. Lakini tukisoma katika kitabu cha Wakorinto sura ya 4 mstari wa 16, Biblia inasema hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Hatulegei, ijapokuwa utu wa nje unaweza ukawa umenyong'onyea, haujioni kama vile. Hatupimiwi viwango vya kiroho kwa kupima mwili wa nje, mwili wa nje. Ijapokuwa mwili wako umelegea katika mwili wa nje, ijapokuwa utu wa nje uko vile, lakini mtu wa ndani unaimarika siku kwa siku. Hii inamaanisha nini? Inataka viwango vyetu vya kiroho tukuze siku kwa siku. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kila siku unapaswa uimarishe kiwango chako cha kiroho. Kila siku unapaswa uongeze kiwango chako cha kiroho. Na tunaongeza viwango vya kiroho kwa mambo mawili, kwa njia mbili tu. Njia ya kwanza ni njia ya neno la Mungu. Namna unavyosoma neno la Mungu. Wakati tunakula ugali, maharage na vingine vingine vinaweza kuongeza afya. Sisi kwa Mungu, namna mbili za kuongeza kiwango chako cha kiroho ni kusoma neno la Mungu kwa wingi. Neno la Mungu likae kwa wingi mioyoni mwenu. Maanake linapokaa kwa wingi ndani yangu, linapokaa kwa wingi ndani yako, utaweza kufafanua na kutembea katika viwango vile ambavyo Mungu anataka. Watu wa Mungu, Yesu atusaidie sana. Usipokuwa na viwango vya kiroho, hata namna ya kutembea, hata namna ya kulielewa na kulifafanua neno hauwezi. Kwa hiyo tunaweza tukasoma neno la Mungu usiku na mchana, tunaweza tukasoma neno la Mungu kwa utaratibu ule tuliopewa. Unaweza ukaongeza na utaratibu wako. Maana yangu ni kwamba ukue kiroho, kiwango chako cha kiroho kiimarike, kwa sababu no way out. Unaweza ukakuza kiwango chako bila kusoma neno la nini? La Mungu. Na njia nyingine ya pili ni njia ya maombi. Rafiki yangu na ndugu yangu mpendwa katika Kristo, ijapokuwa utu wa nje unalegea, lakini utu wa ndani unaimarika siku kwa siku. Unaweza ukaimarisha kiwango chako cha kiroho kwa ambao afya yako ikaimarika kwa kumwomba Mungu. Kwa nini? Kwa sababu namna unavyoomba Mungu, Roho Mtakatifu anakusaidia na kukuwezesha kuomba namna inavyotakiwa. Lakini kiwango chako cha kiroho, kwa nini tunasema tuombe? Kwa sababu wakati wa maombi Mungu anakufunulia yale ambayo kwa akili za kibinadamu hayawezekani. Watu kwenye kuomba tunapata majibu, kwenye kuomba tunainuliwa, kwenye kuomba tunapata kusema na Mungu. Watu wa Mungu, maombi yananifanya mimi na wewe, wakati tunapoomba tunazungumza na Mungu moja kwa moja. Maombi yanakufanya uwe rafiki wa Mungu aliye hai. Maombi ni mahusiano, maombi ni mazungumzo na Mungu. Jamani, unapozungumza na urafiki, mimi na rafiki zangu hawa kabla tunazungumza, au wewe Wale ambao wanazungumza sana mara nyingi ni marafiki na wanashibana, si ndio jamani? Unapozungumza na Mungu kwa njia ya maombi, hapo kwanza unapata majibu yako yanakuimarisha. Kuna watu ni wavivu wa kuomba. Kuna watu hawataki kushiriki kwenye kuomba. Huyo mtu viwango vyake vya kiroho vinapimika jamani. Viwango vya maombi, hatumaanishi maombi ya siku 40 tu. Hapa simaanishi kwamba umekuja kwenye maombi au kuja, sio ninachozungumzia. Namaanisha kuomba ni kwa ajili ya wewe binafsi. Hatuombi kwa sababu mchungaji anatuona. Mfano leo mchana tutaomba na mchungaji ameenda handeni. Sasa atakuonea wapi kama unakuja kwa ajili ya mchungaji? Watu wa Mungu, Yesu atusaidie sana. Tunaomba ili viwango vyetu vya kiroho viimarike, kwa sababu tunapoomba jamani, hapo kwenye magoti kuomba Mungu, tukilia na Mungu, Baba, katika shamba langu ambalo mvua haijanyesha, lakini mwaka huu sina chakula, Baba, Mungu anakupa jibu, anakupa jibu sawa sawa, na akikupa jibu kiwango chako kinaimarika, unazidi kuwa na connection wewe na Mungu aliye hai. Watumishi wa Mungu alitufundisha akasema, kuna wakati unaomba unapata jibu ambalo hukutegemea. Unaomba wewe uende hivi, walikuwa wanaomba sijui aende kusoma wapi, nimesahau, lakini Mungu akageuza. Kwa hiyo vile unavyowasiliana Mungu, unaona lile jambo unaliombea baraka, unaomba lifanikiwe, halafu unaona limezuiwa. Likizuiwa, unamfurahia Mungu na kiwango chako cha kiroho kinapanda kwamba wow, kumbe Mungu anaweza akajibu hata kinyume nyume. Lakini humu ndani humu tunaweza tukawepo au mahali popote mtu yoyote. Kuna watu wanamuomba Mungu, kwa kutoomba kwako kila kitu Mungu anavyojibu unahisi makosa. Mfano, kuna mahali ulikuwa unaenda ukakuta tu umezuiwa katika ulimwengu wa roho. Kama wewe sio muombaji, hujui majibu ya Mungu, huwezi kuelewa. Utaanza kusema Mungu anipendi sijui nini. Kumbe Mungu kuna kitu amekuepusha. Watu wa Mungu, Yesu atusaidie sana. Kuna mtu rafiki yangu hapa alitoa mfano siku ile. Kumbe wao angeenda kusoma bure, ni free, anaenda kusoma, kumbe ni utapeli. Ungeuza shamba, ungeuza nyumba, umetapeliwa baba. Kwa hiyo wakati unafurahia kwenda nje ya nchi kusoma masomo ya theolojia, ikatokea breakdown, mawasiliano yakakata. Kwa nini? Maombi. Maanake ulivyoomba leo, kiwango chako unavyoendelea kuomba, rafiki yangu, unapoombea familia yako, unapoombea ndoa yako, unapoombea kazi yako, unapoombea familia, unapoliombea kanisa, unapoombea nchi ya Tanzania, unapoombea kanisa la FPCT, kuna majibu unayapata yanakupa kuinuka upya, kwa sababu wewe umezungumza na Mungu ana kwa ana. Watu wa Mungu, haleluya. Maombi ni kuzungumza na Mungu. Usipoelewa hilo huwezi kufanya maombi jamani. Tutaitana vikundi hapa, tutaambiana wale makatibu na viongozi, tunapangaga maombi sijui ya watu watano, tutapanga na tutapanga tena. Kama wewe ndani yako hufahamu lengo hasa la haya maombi ambayo tunakutana kila jioni, lengo lako ni kutimiza wajibu, nionekane au nifanye kwa sababu wengine wamefanya, hakuna hatua yoyote ya kiroho itajengeka ndani yako. Lakini maombi tunasisitizwa tuwe na maombi yetu. Yale maombi kwa sababu ni mazungumzo, yanakupa jibu la pili. Kama kuna mwelekeo unafanya, anakupa mwelekeo wa pili. Unapopewa mwelekeo wa pili, kiwango chako cha kiroho kinapanda. Ukikutana na mtu anakuambia hili likoje, unamjibu. Kwa nini? Ulishazungumza na Mungu hapo mwanzo. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Ukikutana na mtu ambaye mwaka huu ni wa kuinuliwa, mbona umebaki? Amwambia sijabaki. Wewe hujui tu, sijabaki. Kuna kanafasi fulani nimeandaliwa na Bwana, ninaelekea huko, kwa sababu una majibu umeyafanya, kuna majibu umeyapata. Kazini kuna changamoto, wewe haujibu kama aliyeishiwa. Sisi mimi naona tu tunaenda ili mradi siku isifike sijui na wewe, kwa sababu una mazungumzo na Mungu, kiwango chako cha kiroho kimepanda. Wewe sio mlemavu wa kiroho, wewe ni mtu unajibu majibu mengine kana kwamba kesho umeiona. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Kwa sababu kwa Mungu hakuna kuchelewa wala kuwahi. Maana yake sisi, mimi naona nimefanikiwa. Wakati mtumishi anasema mwaka huu hautakuwa mwaka wa kawaida, na idaka nasema mwaka huu kwangu hautakuwa mwaka wa kawaida. Kama kiwango chako cha kiroho kimeimarika, unaona lile ni la kwako, unalidaka, unalifanyia kazi, kwa sababu ni mwaka wa maono na utekelezaji. Wow, haleluya. Maana wewe uchukui kama vile private, kama vile ni mazungumzo ya habari. No, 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 no. Kwa hiyo tuombe ili tupate nguvu nyingine, tuombe ili tupate neema nyingine, tufafanuliwe. Jamani, mtu asiomba kila kitu kwako ni hatia. Kila kitu unachofanya ni hatia mbele zako.
Lakini kwa sababu umezungumza na Mungu ali hai, hauoni kuchelewa kwenye maisha yako. Uliambiwa utaanza biashara, leo ni mwaka wa 5 hujaanza, hauoni shida. Kuoa na kuolewa unaona ni kitu cha kawaida tu. Yaani hauzungumzii kama ajenda ya kukutoa kwenye uwepo wa Mungu. Hayo ni mambo tu. Yaani ukiwa mwombaji Mungu anakupa jibu, maana yake anakuepusha, anakusaidia. Wewe kiwango chako cha kiroho unasema ingawa utu wa nje umelegea, ninakaza mwendo kwa sababu utu wa ndani unaimarishwa kila siku. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mbona hujaanza biashara, wewe ni maskini? Unasema ingawa utu wa nje umelegea, lakini utu wa ndani unaimarishwa kila siku. Unaona hiyo? Maana yake kiwango chako cha kiroho kimebadilika. Wewe unajiona kama sitambuliki kanisani, sitambuliki sijui kwa familia, naonekana kama kijana wa ovyo. Unasema ingawa utu wa nje umelegea, lakini utu wa ndani unatiwa nguvu kila siku. Unatamka vile kwa sababu kiwango chako cha kiroho ni tofauti na mtu mwingine. Kuna mtu akikazwa anataka mtu tai, anataka apige kichwa na kupasua. Maana yake kiwango chake cha kiroho kiko kule tu, hajahama bado. Lakini aliyehama anasema Bwana akubariki, pigana na wanaopigana nami. Anaendelea na maisha, mambo yanaendelea. Huwezi kuona vikao vya kusutana. Yesu atusaidie sana. Huwezi kuona watu wananuniana wasalimiani. Hiyo ni shida kwa sababu watu hawajahama, watu wako kwenye utu wa zamani. Biblia inasema kwamba, anasema msifuatishe namna ya dunia bali mgeuzwe nia. Lakini kitabu cha Korinto anasema kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje huu watu wanauona kama haufai. Utu wa nje watu wanakuona kama vile hueleweki vizuri. Utu wa nje watu wanakuona kwamba wewe ni maskini wa kutupwa. Utu wa nje watu wanakuona kwamba wewe haufai kwa sababu wanavyokuona wewe wanaona kila siku na kabaskeli tu. Lakini nimekuambia neno la Mungu linasema bali utu wa nje unachakaa, lakini utu wa ndani unafanya upya kila siku. Nani anatamani utu wake wa ndani ufanye upya kila siku? Mimi pia ni mmoja wapo, natamani utu wangu wa ndani ufanye upya. Utu wa ndani ukifanya upya kila siku, kiwango chako cha kiroho kitainuka. Hautakuwa mwalimu tu wa kawaida. Ukikutana na mwalimu wenzako pale unakuwa sample, huyu mtu wa kawaida. Kazini kwa mtumishi wa Mungu pale bandarini, wanajua kwamba huyu mtu hajibu kama vile watu wa mataifa. Ina maana kiwango chako cha kiroho kimeimarika. Unapokuwa wewe mtu wa Mungu, maana yake kiwango umegeuzwa, utu wa ndani umeimarika. Wewe pale kazini utakuwa kila kinachowashinda watu wanakuletea wewe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu atusaidie sana. Sikia katika kitabu cha Mwanzo sura 41, Biblia inasemaje? Mwanzo sura 41 tunasema kama vile afya ya mwili, afya ya akili vinavyoweza kupimika. Jamani, afya ya mwili, afya ya akili vinaweza kupimika. Kiroho pia tunaweza kupima kama nilivyosema. Sasa sikiliza. Na watu wanaweza akakupima pia. Tuone mfano huu. Mfano katika Mwanzo sura 41 mstari wa 38, Biblia inasema Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Tunaweza tukafikia hapo mahali tukasoma wote jamani? Tunaweza tukasoma wote wale ambao waliofungua Biblia. Haya, Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura 41 mstari wa 38. 1, 2, 3, twende.
Farao akamwambia watu wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?
Ni swali eh? Si swali la mtumishi wa Mungu mchungaji. Si swali hilo. Biblia inasema Farao pamoja na ugumu, sikiliza, pamoja na madhaifu alionayo ya kibinadamu, anamchambua mtumishi wa Bwana, anasema watumishi wa Bwana, watumwa wangu, tupate wapi mtu mwenye kiwango aliyeshiba kiroho kama huyu bwana? Ni wapi? Watu wakashindwa kwa sababu walishatafutwa waganga, walishatafutwa watafsiri, hawakupatikana. Lakini mtu mmoja aliyeshiba kiroho, ambaye afya yake imeimarika, Biblia inasema mtumishi wa Mungu mfalme anasema tupate wapi mtu mwenye kiwango cha kiroho kama huyu? Maana yake hapatikani mahali popote. Ila sasa hiyo anapatikana Noveti FPCT. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mimi natamani ifike mahali watu wakusemee.
Natamani ifike mahali watu waseme pale kanisa la FPCT Novet. Mtu anauliza, mchungaji Mlenga anasema, tupate wapi kijana mwenye roho wa Mungu kama huyu? Silaha hiyo jamani. Unaonaje mbele ya mataifa jambo lililowashinda watu wengine, watu waganga, wanajimu, wasomi, biashara hiyo imeshindwa, jambo wamelishindwa, wanafika mahali mtumishi anafanya. Umesoma kwa muda wako mistari ya nyuma, Biblia inasema Farao anasema tupate wapi mtu mwenye roho wa Mungu kama huyu? Maana yake alifika mahali kiwango chake cha kiroho anajipima mwenyewe, halafu pia watu wanampima, wanamuona. Kanisa, Yesu atusaidie sana. Watu wa Mungu, Yesu atusaidie sana. Kuna wakati watu watapima kiwango chako cha kiroho. Kuna wakati watu wanaona hii sio hii. Hiyo ukubaliane nayo, japo tunakuwaga wabishi sana, lakini ndivyo ilivyo. Kwa sababu mfalme mwenyewe anapima, sema huyu bwana mbona naona yeye yuko tofauti, ni nani? Tunawezaje tukapimwa mtu mwingine afanane na huyu? Hakuna. Inafika mahali watu wanasema binti huyu tunawezaje tukapata roho ya namna hii? Maana yake ni kwamba ametafutwa, amekosekana, akapatikana yeye Yusufu mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo wakati mwingine kwenye maisha yako kiwango chako cha kiroho kikiwa hivyo kilipopimwa cha Yusufu, kama kingekuwa duni kingezungumzwa pia. Tupate wapi mtu mwenye roho ya ajabu kama huyu? Kinyume chake, tupate wapi mtu mwenye roho wa Mungu hapa Novet? Tupate wapi mtumishi wa Bwana mfanyakazi hodari kama kule kazini kwako wapi baba? Buri si wapi? Hivyo hivyo. Tupate wapi mtu mwenye roho wa Mungu hapa Tanga School kwenye walimu 60? Watu wanafika mahali wanapima kiwango chako jamani. Kiwango chako cha kiroho kinapimika kutokana na mahusiano yako na Mungu, namna unavyotembea, namna unavyoishi na watu, namna unavyowajibu watu, namna unavyofafanua mambo magumu. Juzi tuliambiwa hata kuombea mtu, mtumishi wa Mungu alifundisha hapa. Unaambiwa jirani anakuomba, njoo uombe mwanangu amezidi, waambie anakuja, anakuja. Unatoka unaenda dukani unatokomea, usubiri mpaka, jamani nawashauri apelekwe Bombo, ila anakuja huyo sha, unaenda kujificha porini mpaka mtu apelekwe Bombo, unaogopa kuombea. Maana yake hapo ushajipima. Wale majirani watasema mwenzetu hapa hamna kitu. Lakini wewe unatumia ile fursa, sema Baba, katika jina la kwanza unajiombea kabla hujafika, sema Mungu, inawezekana majirani waliona mimi mtu wa kawaida, waliona utu uliolegea. Inawezekana wananiona mimi naingia hapa, wananiona mimi kavila naomba chumvi, wanahisi mimi mtu wa kawaida. Inawezekana hao watu wanaona naenda kazini wa mguu, wanahisi mimi mtu wa kawaida. Lakini Bwana, kwa jina la Yesu kadhihirishe utukufu wako, kwa sababu unaenda kwa nguvu za Mungu. Za Baba, ninamwombea mgonjwa huyu kwa jina la Yesu. Ulisema tukiweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Majirani huyu, mtoto wa jirani au jirani, kwa mamlaka ya jina la Yesu, mimi mtumishi wako uliyenipa kuishi jirani na watu hawa, ninatamka uzima kwa jina la Yesu. Mtu anapata afya, neema ya Mungu inashuka mahali pale pale ulipo chumbageni na mahali popote, watu wanajua yuko Mungu. Watu watasema mtoto wako ilikuwaje? Asema hatukulala usiku kucha, mtoto alisumbua, lakini alikuja mtumishi wa Mungu aliyejaa Roho. Yesu asifiwe. Alifika mtumishi wa Mungu aliyejaa Roho wa Mungu, alitamka neno, siendi Bombo tena, siendi mahali fulani, siendi chumbageni tena, siendi mahali fulani. Hatumaanishi kwenda Bombo ni vibaya, lakini tunaomba Mungu. Lakini wakati mwingine Mungu anatoa baraka, anasema kwa kesi hii mtu ameishiwa damu, ameishiwa nini, twende kwa daktari na wafanye, maana walisomeshwa kwa kazi hiyo. Lakini ninachozungumzia simaanishi kwenda hospitalini vibaya, hapana. Namaanisha wakati mwingine kuna fursa za kushusha maombi mahali fulani. Wewe binafsi, tukahubiriwa pia wamama wanao uwezo, unasema Baba, ulinipa huyu mtoto kutoka hapa tumboni, ulimweka miezi 9 mtoto huyu, na sasa umemleta duniani, sasa ni mgonjwa, ninamkamata kwa jina la Yesu Kristo. Kama ulivyoniwezesha kiumbe kikakaa ndani ya tumbo yangu miezi 9, ninatamka kwa jina la Yesu mtoto apokee uponyaji. Akipata uponyaji, jamani, mfano umemwombea mtoto amepona, mama, unaonaje ile asubuhi ukiamka unakuwa kama wa kawaida?
Unaona kabisa umekuwa mwepesi, unaona kiwango chako kimeimarika. Hata ukija kwa mahali hapa kutoa ushuhuda, sema Bwana Yesu asifiwe, ninamshukuru. Una ujasiri, hauwezi kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Jana usiku hatukulala, lakini baadaye nilikumbuka mimi ni mtumishi wa Bwana, kuna maombi niliyaomba, mwanangu amefunguliwa, ninamshukuru Mungu. Unaongea kwa ujasiri, kiwango chako kimebadilika. Lakini ukiwa hakijabadilika, sema Bwana Yesu asifiwe, sisi wanyonge tunateseka sana. Niliteseka usiku kucha, napigia mchungaji hapatikani, na sijui ameofu simu yake, nampigia mzee wa kanisa Mligo yuko kazini, nampigia mke wake naye kalala sana, simu inaita tu, nampigia mzee Nyaki ndio haiwezekani kabisa, nimempigia naumia ili kanisa watumishi wa Mungu hawakai macho kutuombea. Unaona haya majibu tofauti? Unaona hawa watu tofauti? Mbona mwitiki? Nasema umeona hao wamama wawili tofauti hao, viwango vyao vinatofautiana. Hatumaanishi msiwapigie watumishi wa Bwana. Sijakataza. Usinoti kwamba hatujasema msiwapigie hao watu. Lakini kuna viwango unafanya hatua alafu unashirikisha mwingine. Unaonaje ukafanya alafu kaja kushukuru Mungu, Baba, namshukuru Mungu ametenda. Asanteni kwa maombi. Kwa sababu hata wakilala hawa watumishi wa Mungu kabla haujasikia umeombewa, wanasema Baba, kanisa tunaloliongoza pale Noveti lina wanaume, lina wanawake, lina watoto. Kwa neema yako walio wagonjwa wapate, hata kama hawajajua kama kuna mgonjwa. Watu naombea kanisa ninaloliongoza. Sasa na wewe umetajwa. Na wewe umetajwa. Kwa hiyo usiseme ninashukuru nilipofika tu nikaombea. Baraka za watumishi washaomba imeisha. Kwa hiyo tunatembea na uwepo wa Mungu ambaye tunamuona. Ukiwa umeshuka kiroho utakuwa stubborn. Mtu ambaye ni mlemavu kiroho ni stubborn kanisani. Hata viongozi, kama kuna kiongozi ambaye ana kiwango kidogo cha kiroho, utakuwa stubborn kwa wenzake. Tukisema twende kulia, twendi leo, tunaenda kesho. Tabu. Kwa nini? Ukisema kanisa tunaenda hatua maombi siku 40, watu wasema 40 ni nyingi, twende 20. Yaani ukiweka 20 nazo anataka 5, mwisho hamna maombi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu hata kwenye familia, ndoa, ukikuta vurugu unaweza kukuta tuombe saa 8 usiku na usingizi ndio upeleka. Yaani fujo fujo tu. Hapo unaanza kujipima unasema hapa kuna vitu tofauti hapa. Ruben sawa? Kwa hiyo tuna wakati viwango vyenu mnatakiwa muende sawa ili maisha yaende. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lakini Biblia katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 10 Biblia inasema mkivaa utu upya unaofanywa upya upate kufahamu sawasawa mfano wake yeye aliyeumba. Wakolosai 3 mstari wa 10. Lakini Tito 3 mstari wa 5 Biblia inasema si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema zake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa mara ya pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Jamani, mnaona hiyo? Bado tunaongelea upya. Lakini Kumbukumbu la Torati, andika sura ya 10 mstari wa 12, na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Naomba usikilize vizuri hapo, kuna swali linaulizwa. Sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtii Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na roho yako yote. Hii inamaanisha kwamba ili ukue viwango vya kiroho lazima umche Bwana. Kanisa, Yesu asifiwe sana. Yesu atusaidie watumishi wa Mungu. Kama unataka kiwango chako kiimarike, mama na baba na kijana na binti, kama unataka kiwango chako kiimarike, mche Mungu, tii sheria za Bwana. Maanake Biblia inasema, asema na sasa Israeli, jiite wewe mwenyewe. Sasa Nyaki, Bwana Mungu anataka nini kwako? Ili umche Mungu wako na kwenda katika njia zote na kumpendeza na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho zako zote. Hiyo ndicho anachotaka kwangu na ndicho anachotaka kwako. Umche Mungu, umpende Mungu, ushike sheria zake, kiwango chako cha kiroho kitafanyaje?
Kitainuka. Hautakuwa mtu wa kawaida mwaka huu 2026. Mwaka 2025 umesuasua katika kumtumikia Mungu, katika maombi umesuasua, katika kutoa umesuasua, katika kuhubiri wengine umesuasua. Mwaka 2026 fuata maelekezo haya. Mungu anataka nini kwako ndugu yangu? Umche, mtii Mungu, heshimu Mungu ili kiwango chako kiimarike, usiwe mdumavu tena. Jamani, udumavu uliokuwa nao umetosha. Udumavu huo umetosha. Sasa afya yako ya kiroho iimarike, uwe mtu mwingine. Naomba tuone viashiria vitatu tu kwa leo. Viashiria vitatu vya afya ya kiroho. Cha kwanza, uhusiano wa kibinadamu na Mungu. Kiashiria cha kwanza muhimu sana cha afya ya kiroho ni kutii amri za Mungu. Nishasema hii inamaanisha kumjua Mungu, kuhisi upendo wake kwako, kuweka matumaini yako kwa Mungu na kushukuru kwa baraka za kimungu. Narudia, maana yake ni kwamba unapozungumzia afya ya kiroho ni kumjua Mungu. Ukiona mtu anamjua Mungu vizuri, huyo kiwango chake cha kiroho kimeimarika. Ukiona mtu anahisi upendo wa Mungu, haoni mateso, anahisi kupendwa na Mungu, kiwango cha kiroho kimeimarika. Matumaini yako umeyaweka kwa nani? Kama matumaini yako umeyaweka kwa Mungu, kiwango cha kiroho kimeimarika. Lakini kama unamshukuru Mungu kwa baraka zake, pia kiwango chako kimeimarika. Mungu hujenga uhusiano wa kirafiki na binadamu. Yakobo sura ya 2 mstari wa 23, katika kipengele hicho. Yakobo sura ya 2 mstari wa 23, Biblia inasema Ibrahim alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Naamini wote tunapenda kuwa marafiki wa Mungu, si kweli jamani? Si kweli ndugu zangu? Ibrahim alimwamini Mungu akaitwa rafiki wa Mungu. Maana yake alikuwa na uhusiano wa moja kwa moja na Mungu aliye hai. Kama unataka kiwango chako cha kiroho, afya yako ya kiroho imarike. Wakati kimwili tunaagizwa matunda, uji wa ulezi, sisi kiwango chetu ni kumcha Mungu tu. Haleluya watu wa Mungu. Wakati wa madaktari wakina mama Mwilemela wanatushauri vyakula, aina ya vyakula mama mjamzito ale, aina ya vyakula mtoto wa miezi ngapi, miezi 6 kuendelea ale. Hayo mashauri ya madaktari. Sisi huku Biblia inazungumzia kwa habari ya kutengeneza uhusiano wako kwa Mungu, kumcha Mungu, kumjua Mungu, kujua baraka zake, kujua upendo wake kwako. Hiyo inakufanya uimara, inakufanya umuombe Mungu, hiyo inakuimarisha. Maana yake wewe utakuwa usio mtu wa kuyumbishwa tena. Hata ukiwepo hapa kanisani tutakwambia viongozi wamesema hivyo wewe usifanye, kwa sababu kiwango chako kimeimarishwa, wewe hauendi hivyo. Unamjibu mtu kutokana na vile kiwango chako kilivyoimarika. Watu wanakimbia makanisani kwa sababu ya viwango vya kiroho. Ndio maana anatanga tanga nabii fulani akisikiliza vieleweke anarudi, kwa sababu viwango vyao ni watu wa kutafuta tafuta baraka za kuwekewa. Lakini baraka za kweli zinapatikana kwa huyo Mungu aliye hai. Watumishi wa Mungu wanapoomba mahali popote, unabarikiwa, unainuliwa, unaguswa, unapokea kwa sababu ya kiwango chako cha kiroho. Viwango unajipima. Manake mizani ikiwekwa pale huonekani kama udumavu. Kuna wakati tulienda kwa madaktari, daktari anakupima anasema, baba, kuna mstari umeuvuka kwenye kilo, naomba upunguze hiki na hiki. Si kweli jamani, watu wa Mungu? Si kweli? Unaenda kwa daktari anamwambia, sasa sikiliza bwana Nyaki, unaonekana unakula protini sana. Sasa punguza kidogo ili hii kilo zako hizi zi balance. Sasa huko ni duniani. Kwa Mungu pia tuna namna ya vipimo vinatupima. Usifike mahali wewe kuwa tatizo kwenye kanisa, usiwe tatizo kwenye familia, usiwe tatizo kwa watu. Wewe ni tatizo kwa sababu viwango vinapishana. Kwa nini vipishane wakati wote tunapokea baraka, wote tumegeuzwa nia zetu, wote tumebadilishwa? Biblia inasema utu wetu wa nje pamoja na kwamba unalegea, lakini utu wa ndani unaimarika siku kwa siku. Mimi natamani utu wangu wa ndani uendelee kuimarika siku kwa siku. Nikipimwa kwenye vipimo fulani, kuna vipimo vinaelekea, maana yake itanifanya nimtumikie Mungu sawa sawa, nitafanya nimtumikie Mungu bila manunguniko. Jamani, ukiwa na afya ya kiroho hauwezi kuwa na manunguniko kanisani. Ukiwa na afya ya kiroho hauwezi kuona kila kitu unaonewa jamani. Ukiwa na afya ya kiroho huwezi kuona kabisa kwamba wewe kama umetengwa. Ukiwa na afya ya kiroho kila kitu kwako unasema kinawezekana. Pamoja na kwamba watu hawaoni kuwezekana, wewe unaona kuwezekana kwa sababu kiwango chako kiko hapa juu kinapimika. Maanake wewe huwezi kuyumbishwa na jaribu lolote. Ukiwa na afya ya kiroho, majaribu yakija ni kama mtaji wa kukuinua. Watu wa Mungu, Yesu asifiwe. Hata Hata kama ni changamoto ya afya, unasema kupitia afya hii Mungu ananiponya, naenda kanisani kama watumishi wa Mungu tuliombea, Mungu ameponya watoto wao, anakuja kusema asante, leo tunafurahia kwa sababu uponyaji umetokea. Kwa hiyo wakati mwingine changamoto ikipitia na ikikukuta kwako, unaona ni fursa. Kama viwango vyako viko hewani ni vya kiroho, kama sio vya kiroho utalalamika, kanisa limepoa, hatuombeani, ndio maana naumwa sijui. Hapana. Watu wa Mungu, Yesu atusaidie. Lakini ukisoma katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka 13, Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa sio kwa damu wala sio kwa mapenzi ya mwili wala sio kwa mapenzi ya mtu, bali mapenzi ya nani? Ya Mungu aliye hai. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, na wao wanakula chakula cha kiroho, wanaimarika. Jambo la pili, naenda haraka kidogo. Jambo la pili ni uhusiano wa kibinadamu na yeye mwenyewe, yaani mtu kujitambua mwenyewe. Hii inahusisha busara katika tabia za kibinafsi na kijamii, kama vile kujithamini mwenyewe. Jamani, unaweza ukafika watu wamejikatia tamaa. Kujithamini mwenyewe. Mtu aliyejaa kiroho anaweza akajithamini, akajiona mtu mwema, hajikatii tamaa. Jamani, unamkuta mtu anajiona mwenyewe, anajipenda, anaona kila kitu kwake kinawezekana, anajiona fursa. Hii inamaanisha busara katika mtu binafsi, lakini inazungumzia kijamii kama vile kujithamini, kuwa na utulivu moyoni. Ukiona mtu ni mtulivu, ana kiwango kizuri cha kiroho. Uwajibikaji wa nafsi yako, lakini kuridhika. Jamani, kuna watu hawaridhiki, kila kitu kwake anaona hakitoshi, huyo kiwango cha kiroho kina shida. Si mlishawahi kukutana na hao watu jamani? Anaona kila kitu haiwezekani, kila kitu hatosheki. Kuwa na matumaini juu ya Mungu aliye hai. Warumi sura ya 7 mstari wa 19. Warumi sura ya 7 mstari wa 19. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nalotenda. Kutenda unalopenda, manake mtu kutenda analopenda anashindwa, bali anatenda asilopenda, kwa sababu roho inakuwa imeshindana na mwili. Nimesema Warumi 7:19. Ninalolipenda silitendi, nisilolipenda nalitenda. Kwa nini? Kwa sababu viwango vyako havijaimarika, vinazagazaga, vinatofautiana. Lakini nikwambie habari njema siku ya leo, tunapoimarika siku kwa siku, utatenda unalopenda katika jina la Yesu. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema, mtumishi wa Mungu anasema, ninalopenda sitendi, nisilopenda natenda. Kwa nini inatokea hiyo? Ni kwa sababu kuna kama katetemeko kanakuepusha. Unakuta hutaki mara umetaka. Hiyo maana yake wewe afya yako ni mgogoro. Lakini ukiimarika kiroho, ukiinuliwa kila siku katika mwaka huu 2026, kwa neema ya Mungu utende unalopenda katika jina la Yesu. Haleluya. Jambo la tatu na la mwisho katika dakika 5 hizi zilizobaki, uhusiano wa binadamu na watu wengine, hisia na uwajibikaji kwa wengine. Hii inamaanisha kumwamini watu wengine jamani. Watu walioimarika kiroho wanawaamini na watu wengine. Ufike mahali watu wengine wawe bora kwenye maisha yako. Sikiliza, hii inamaanisha kuamini watu wengine. Hii inamaanisha kuwaona wengine wanaweza. Hii inamaanisha kuwafikiria wengine nao ni wema. Hii inamaanisha kuwahurumia wengine. Hii inamaanisha ukarimu jamani. Hii inamaanisha unyenyekevu juu ya Mungu aliye hai. Hii inamaanisha kutokuwa na wivu wa mafanikio ya mtu mwingine, na pia kuwasaidia wengine bila masharti. Kuna mtu anasaidia mtu kwa masharti kibao. Lakini ukiwa na roho wa Mungu na viwango vya juu, utapenda watu, utawathamini na utawaona watu wanafaa. Licha ya udogo, wembamba, weusi, urefu, lakini utawaona wanafaa. Sikiliza, kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa 6, Biblia inasema, Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha moja, na lugha yao ni moja, na haya ndiyo yanayoanza wanaweza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Kwa nini ilifika mahali hapo? Maana yake walionekana wamoja.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Maana yake watu walioimarika viwango vya kiroho ni watu ambao hata wao wanapendana. Jamani, Biblia imetabiri, watumishi wa Mungu wametabiri kwamba nyakati za mwisho upendo wa wengi utapoa. Si vitabu vimesema jamani? Na watu wametembea na uwepo huo. Inafika mahali watu upendo wa wengi umepoa sasa. Watu hawaheshimiani tena. Watu hawaoni wengine wanafaa. Kila siku unamuona mwingine ni dhaifu. Kila siku unaona wengine kama vile hawawezi kufanya kitu. Kuna watu wanafika mahali hata kazini wanajiona wao hakuna mtu anaweza kufanya kazi kama yeye. Ubinafsi umejaa mahali fulani. Maana ukishaona mtu ni mbinafsi, maana kiwango cha kiroho kimeshuka. Ignas, tafadhali nakuomba. Napomalizia, karibu karibu Ignas, njoo njoo. Dastan. Tunamalizia na mfano huu hapa. Njoo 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 njoo. Mfanye haraka nikiwaita. Mtoto wa Andrew njoo rafiki yangu. Na msichana mmoja, Deborah njoo, Deborah. Haya, simama hapo. Simama kule. Njoo. Haraka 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 tunaenda. Na Judith. Tunaona? Kwa hiyo inafika mahali katika viwango vya kiroho tunapopima, tunapotembea, inafika mahali katika maisha ya kawaida viwango vya kiroho pia vinapimwa kwa namna unavyoweza kuwachukulia wengine. Unaona hawa vijana wangu hao wote hao. Huyu bwana ni mdogo. Huyu bwana ni mwanafunzi wa shule ya msingi bado. Ana future mbele yake. Sio kwamba kwa umri wake sasa tunampotezea, yani tunaona si kitu kwa sababu eti ni mtoto. Lakini huyu kwa sababu ni kijana na kazi yake tunampa thamani, huyu tunampotezea, na hata nyumbani huwa inatokea hivyo. Lakini Biblia ukiona viwango hivyo watu tunawatemu, hata makanisani, hata mahali popote, hata viwango vyetu vya kiroho pia vina shida. Tuna huyu Mungu, huyu Yesu Kristo amejitoa msalabani kwa ajili ya Travis. Hajajitoa msalabani kwa ajili ya huyu wa huyu. Kwa hiyo wote licha ya udogo wake alionao, Mungu anampenda hivyo hivyo. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anamuona wa thamani. Yamkini maana shida inayokuta tunafika mahali kuona mimi ninaweza na ni fulani mwingine kuliko mwingine. Kwa hiyo Travis ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Regardless ufupi wake, urefu wake, utoto wake, lakini Mungu anamuona kama mtu wa thamani mbele zake. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyu sogea mbele, na huyu Deborah hapa sogea mbele. Huyu ni jinsia nyingine, huyu ni jinsia nyingine. Kutokuwa Deborah na kuwa Travis haimaanishi Mungu anamuona Deborah na kumwangalia wa pekee zaidi kuliko Travis. No, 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 no. Kinachopimwa kwa Deborah na Travis ni kiwango cha kiroho, namna anavyompelekea na kumchukulia Mungu aliye hai, sio kwa sababu ya jinsia zao. Watu wa Mungu, Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninapaswa mimi kama mtumishi wa Bwana, kama wewe mwenyewe mwimbaji mwenzako, hata pamoja na kwamba huyu ni Travis na udogo wake, bado ana thamani mbele za Mungu aliye hai. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kazini tukiwa na watu wa hivi, tuna Deborah, tuna Travis, apewe heshima yake, apewe heshima yake, kwa sababu wote Mungu Yesu Kristo amewafia msalabani kwa ajili ya maisha yao. Kanisa, Yesu atusaidie sana. Rudini hapo hapo. Kwa hiyo hatuzungumzii huyu bwana ni mrefu kuliko hao wote, kwamba kwa sababu ya urefu wake kuna privilege azipate. Atakachokipata ni kugusa tu feni atuzimie na kutuwashia, hilo anaweza. Lakini kwa habari ya namna ya kumtumikia Mungu aliye hai, status za kumtumikia Mungu inategemea na namna anavyojiimarisha mbele za Mungu aliye hai. Kanisa, tuko pamoja? Watu wa Mungu, tuko pamoja? Kwa urefu haimaanishi, urefu unabaki kuwa mrefu kwa faida yake na familia yake. Kuna vitu ambavyo haka kajamaa hapa hakafiki. Nyosha mkono juu. Unaona kazi hiyo? Yaani huyu kichwa chake anapoishia ndio huyu anapoanzia. Huu Haimaanishi hivi kwamba sasa huyu tunamtemu tofauti kwa sababu kadogo kake na mwili wake, sasa huyu apotezewe aonekana kijana wa ovyo. Huyu ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Ufupi inabaki kuwa ufupi kwa faida yake na mkewe na ndugu zake. Lakini kwa Mungu huyu bwana ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Kanisa, haleluya. Tumpe heshima yake, tumuombee kwa ufupi wake huo. Na huyu bwana hivyo hivyo. Asante, naomba ushiriki. Kwa hiyo urefu na huyu kuwa binti na hawa pia unaona hata mili ni tofauti. Huyu mara mbili kwa huyu. Hiyo sio sababu ya kufanya heshima ya hawa itofautiane. Tunawaheshimu, wanatuimbia, wanamtukuza Mungu aliye hai. Unaona nimewaleta watu tofauti, mnaona jamani? Kwa hiyo maana yake ukitoka hapa hawa wako pamoja, ni watumishi wa Mungu aliye hai. Huyu mweupe, huyu mweusi kidogo, majakunde, huyu yuko hivi, lakini bado thamani yao ya kumtumikia Mungu, waimarishe viwango vyao vya kiroho, lakini status wanajipima wao wenyewe. Sisi tunaowaona, hebu tuwape heshima na kuwapa thamani na kuona wanaweza. Watu wa Mungu, haleluya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Watu wenye viwango vya kiroho wanaona watu wote wanafanikiwa. Wanaona nikimuona mzee Mligo nafurahia kwamba rafiki yangu huyu kuna mahali ametoka, sasa Bwana kuna mahali ameona. Na mimi najisema one day yes, na rafiki yangu anafurahia mafanikio yangu. Yaani hiyo ndio inavyotakiwa kanisani. Tunafurahia hata kama una vile tu ulivyo, mtu anafurahia, anasema nafurahia kukuona Sifaeli, nafurahia kumuona rafiki yangu Masibu huyu wa Novet pamoja na wa DSP na kamwili kake ni kadogo, lakini huyu bwana ni Masibu, anachukua CP nini? Nini? CPA unaipenda? Anapenda CPA. Huyu jamaa aliniambiaga na maono yake na kuombea kuna siku utaipata kwa jina la Yesu. Aliomba anapata ataka apate CPA, lakini kuna siku pamoja na umri, manake wale wanaotoa ile CPA hawasemi njoo tu rafiki yangu usiogope. Kwa hawawezi kusema kwa sababu uliniambia hitaji lako na mimi najua. Hawawezi kusema CPA hatukupi kwa ufupi wako. Wewe kadogo sana hatukupi CPA na kembamba. Hawawezi kumaanisha hivyo na tumevaa sare. Ila CPA inatolewa kwa qualification alizokuwa nazo. Si kweli ndugu zangu? Huyu bwana ni msomi, atapata CPA yake, atafanikiwa na Mungu atamsaidia na anaenda soma bachelor. Unamaliza lini? Mwakani anamaliza bachelor, tunamvalisha na tualike tukupe zawadi. Maana yake huyu bwana pamoja na kaudogo kake anafanana na Travis wakisimama wote hapa. Hapa. Lakini huyu mwenzangu, huyu ni mwandarasa shuleni, msingi, huyu bwana ana mtoto. Mnaona kazi hiyo? Na huyu bwana ana familia, watoto wawili. Kazi unaona shughuli inavyoenda hivyo. Lakini wote wanatumikia Mungu aliye hai. Kwa nini tufike mahali tuwaone watu hawafai mbele za Mungu aliye hai? Kumbe wafupi pia Bwana anawapenda katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wale ambao sio wanene kama sisi kiasi, Bwana pia anatupenda. Wale wengine ambao hata upepo ukikunani unaenda, bado pia Mungu anakupenda hivyo hivyo. Mche Bwana, watu wa Mungu, haleluya. Praise, praise naomba juu. Kwa hiyo mtumikie Mungu, karibu praise. Mtumikie Mungu kwa vile ulivyo na Bwana anakupenda hivyo hivyo. Haleluya. Kinachokupa tofauti samani. Kinachokupa tofauti ni viwango vyako vya kumtumikia Mungu. Viwango vya kumtumikia Mungu ndio vitakutofautisha na mtu mwingine. Kanisa, haleluya. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Wapende wengine. Jamani, tupendane. Tumefika mahali hata ibada hatutaki. Mwaka huu tunatamani kila mtu kiwango chake kimeimarika. Mwaka huu hatutamani kuwa na walemavu wa kiroho. Mwaka huu hatutamani kuwa na wadumavu wa kiroho kanisani. Mwaka huu tunatamani wote tusherekee. Tukiamua twende kulia tunaenda wote. Tukiamua tuje kanisani tunakuja wote. Kwa sababu viwango vyetu vitakuwa vimeimarika. Hatutakuwa watu wa kawaida. Na Bwana atusaidie katika jina la Yesu Kristo. Wakati tunapomwabudu Mungu na baadaye tutamshukuru Mungu, nitamkaribisha mtumishi wa Mungu ataendelea na kipindi cha maombi. Karibu.
Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na
Tumia fursa hii kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu, mwaka 2026 naomba kiwango changu kiimarike cha kiroho kisiku hadi siku.
Hallelujah.
Tumekataa kuwa na wagonjwa wa kiroho makanisani. Mwambie Bwana, ninaomba uniimarishe katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina lako takatifu, 2026 umenipa kwa neema Bwana. Wengine hawakufikisha mwaka wa leo, wengine hawakuiona Bwana, lakini mwaka huu mimi na familia yangu umetupa neema Jehova. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tuimarishwe upya Bwana. Tunaomba tuimarishwe upya katika jina la Yesu. Tunaomba tuimarishwe upya katika jina la Yesu. Tunaomba tuimarishwe upya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Neema yako ikaonekane, ukatuimarishe upya Bwana. Viwango vyetu vya kiroho, tusiwe watu wa kawaida, tusiwe watu wa kawaida, tusiwe watu waliokata tamaa. Kanisa lako uliimarishe, wanawake uwaimarishe, wanaume uwaimarishe, watoto uwaimarishe katika jina la Yesu Kristo. Usiwe mwaka wa kawaida, ukawe mwaka wa kuinuka, mwaka wa kukutumikia katika viwango vya juu, mwaka wa kukutumikia katika mafanikio makubwa, mwaka wa kuinuka upya katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neema yako katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru na kukutukuza wewe. Amen. Haleluya. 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 Amen. Amen.